Pacesetter TV, transforming lives. Ni masuala ya mia ambayo yamejikita rasini mwetu, ambayo kumbukumbu zake bado ni changa kupindukia uhalisia, ambayo matokeo yake yaturejelea rasini mwetu madhalani mwangwi, nayo majonzi yakitupukutika ambayo hayawezi zoleka hata siku ya kazole, huku viini vyake vikisalia majuto ya mjukuu ambayo uja kinyume. Na je, unafikiana na wazinga pole kuwa ajali haibali sawia haina kinga wala kafara? Hili kupata jibu murua, ilibidi nikite kambi katika vituo kadhaa vya bodaboda ambavyo viini vya ajali vimekuwa vikisababishwa na uendeshaji holela wa bodaboda ambao aswa wamegairi kufuata kanuni na sheria za barabara. Na baada ya kuwahoji, haya ndiyo waloboronga.
Kwa majina kamili mimi naitwa Wako, wengine wananijua Kako ama ukipenda Gaza. Mimi ni mwendeshaji wa pikipiki hapa Moti Plaza. Hawa vijana wadogo wadogo wanapeleka pikipiki mbio, wengine wajui penye wanaenda, kazi yao ni kupeleka pikipiki mbio. Next, wanaenda juu ya lami mbio, wana overtake vibaya, hawaangalii penye wana overtake. Unakuta dereva kijana mdogo aangalia hata penye anaenda, ana overtake gari mbaya, anakutana gari ingine mbele inamgonga. Vijana wengine nao, wengine wadogo wadogo under age, wanapenda sana kujionyesha kwa hii barabara, kujionyesha wasichana, wanapeleka pikipiki mbio, ni kama sijui wanakimbiza mauti. Wengine nao, vijana wengine nao ni under age, mabachelor, kazi yao ni kuja kutafuta hapa pesa, kusumbuana. Wakipata tu ya drugs wanakimbia kwa bangi. Siku hizi nasikia kuna kitu inaitwa kete, sijui wanakimbizana na hiyo. Unakuta mtu anakula bangi, anaendesha pikipiki, akikula bangi anatupa mbao, ama ukipenda anatupa network, hapo anasababisha accident. Wengine nao ni kubeba over customer. Unakuta mtu anabeba customer tatu, wanne, watano. Sasa ile inamshinda pikipiki, inamshinda nguvu, anapata accident hapo.
Kwa majina naitwa Julius Kitonga, nafanya kazi ya bodaboda hapa Isiolo County kwa hii stage ya Roots. Tuko na challenges kidogo za bodaboda. Challenges zile tuko nazo kubwa ni kwamba vijana wengi hawataki kuvaa reflector, wengine hawataki kuvaa helmet. Kama zile sheria zinawekwa za bodaboda hawataki kufuatilia. Unaona, unapata wengine ni watoto wa shule, wakitoka shuleni wanakuja wanaingia kwa bodaboda, inakuwa ngumu kwa control. Wengine hawajui kuendesha, mtu anachukua bodaboda tu na kuanza kazi. So tuko na changamoto mingi kwa sababu wale abiria wetu hawezi elewa nani dereva, nani mwanafunzi. Inakuwa sasa saa zingine mtu akikuja kwa stage akibebwa na mtu kurutu ama mtu ambaye ni mwanafunzi, shida zinatukujia hapa sisi. Kwa hivyo sasa challenges zile ziko kubwa, labda sasa hapo kama ni wao wanafunzi wakija wanajaribu kuondolewa na sheria, na wale ambao nao hawana ID kwa sababu ya wizi ule unaendelea usiku ukibeba abiria waweze kuondolewa.
Ona manduthi wanakuwaga wanajipima youngster, watu wale wana ID ndo wanapatiwa nduthi. Watu wazee sisi wenye tuko na family tunaenda na tao, hatuwezi jema nduthi. Naona.
Barabara kutozingatia sheria hizi kutasababisha majonzi ya salgaa kuwa kila mahali na familia zikibaki kuomboleza mikosi isiyofutika wala kufukuliwa katika kaburi la sahau. Masuala ya ajali buka hapa mjini Isiolo katika kituo changu almaarufu cha Pacesetter TV. Mia wako mpekuzi mwenye lahaja Kimvita na Kimwani, Kiswahili nacho ni kile kile chenye ufasaha ustadi na usanidi. Henry aka Genius. Pacesetter TV, transforming lives.